Mungu ni mwema kama kawa.
Kama kawaida. Bwana, wewe ni Yanga kama sijakosea eh? Young Africans.
Kweli kabisa.
Hivi kundi la Yanga na kundi la Simba lipi limekaa kimtego mtego yani?
Aisee, kwanza samahani. Nilipenda kidogo niombe, niwaombee wachezaji wa Yanga.
Waombee dua.
Niwaombee kidogo. Dua. Mungu Baba, naomba uwabariki wachezaji wa Yanga wakiwepo na viongozi wao na mashabiki wao. Wachezaji wa Yanga uweze kuwatia nguvu, wapambane ipasavyo, Al Hilal tuweze kumfunga. Mungu Baba, tubariki wote pamoja na watangazaji. Asante. Amina.
Bwana, umevua na kofia kwa heshima na taadhima.
Sasa bana, ndugu mtangazaji.
Amevua na kofia kwa heshima na taadhima. Anaitwa Dunia.
Songa.
Dunia Songa. Kutokea wapi Songea?
Dunia. Mimi mzee wa Tabora.
Mzee wa Tabora, wazee wa asali. Amevua na kofia, amepiga dua. Tuendelee. Kundi la Yanga na kundi la Simba, lipi limekaa kimtego mtego? Nani ana nafasi kubwa ya kufuzu kwenda robo finali?
Bwana, nikiangalia kundi la Yanga na Simba, ningependa nizungumzie la kwangu kwanza, kwa sababu Simba siwezi kumzungumzia kivile, kwa sababu lile kombe ndondo cup. Lile ni ndondo cup. Kwa hiyo nataka kidogo angalau nizungumzie kwangu.
Acha bwana Dunia wewe, Dunia ulivaa medali Dunia kwenye ile ndondo cup hiyo Dunia.
Wakati mimi nacheza kule waliniambia ni ndondo cup. Kwa hiyo sasa hivi tunabadilishana, wao wapo kule ni ndondo cup. Kundi nao liona lina mtego kidogo, nadhani ni la Simba.
Yaani kundi la Simba ndo gumu.
Kundi la Simba ni gumu kwa sababu ukija kuangalia Bravo kapoteza kule ugenini, anamsubiri Simba.
Bwana hii.
Kuna asilimia nyingi Bravo kupita. Kwa sababu gani? Sasa hivi wanaangalia head to head. Simba akienda kule akiruhusu goli mbili kuna mtihani kwake. Umeona, akiruhusu goli mbili, kwa sababu yule mgawa point yule akienda kwa Bravo atoki. Yule anagawa point.
Na Bravo anaenda Tunisia.
Anaenda Tunisia.
Ni Tunisia maana mechi ya kwanza tulichezea pale Angola.
Sawa. Kwa akienda Tunisia akichukua point Bravo akichanganya na za Simba anakuwa na 12. Simba naye akishinda nyumbani anakuwa na 12. Sasa wanaangalia head to head. Simba kapoteza goli ngapi kule? Kwa akipoteza mbili anaweka kufanyaje wa kudrop. Lakini mimi Yanga japokuwa kundi langu ni gumu, lakini naona kama kidogo lina kao fulani kawepesi wepesi, kwa sababu mimi namfuata Ibenge. Na Ibenge sasa hivi ana asilimia kama 95 mpaka 7 ya
Yeye ameshafuzu tayari. Yaani yeye ameshafuzu tayari.
Kwa hiyo mimi naenda naye kule. Kwa hiyo ndo maana nilitanguliza dua, maombezi, wachezaji wakaamke vizuri na nguvu zote tuweze kushinda mchezo wa Al Hilal. Tukishinda tukija huku tunamsubiri Mwarabu tunakuwa na point 10. Umeona, tunapita. Hata tukitoa sare tukija huku yule Mwarabu akija inabidi yule Mwarabu kama akishinda nani game ya Mazembe kule, akija huku tupambane angalau tupate goli 3. Ushindi wa goli 3 bila ndo utakaotuvusha sisi.
Kama vile za CR Belouizdad.
Kama CR Belouizdad tulivyompiga 4, yeye alitupiga 3. Kwa akishinda game ya Mazembe kule na sisi tukashinda kwake hapa, ina maana tunakuwa na pointi ngapi? 8-8. Tunakuwa na 8-8, kwa hiyo tunaangalia na sisi head to head.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninavyoona game yetu kidogo ina uwepesi, inahesabika.
Bwana huyu ndiye Dunia. Dunia anayamwaga.